Uwanja wa shule ya pili ya wavulana Kibabii kumpokea rasmi askofu mkuu mpya Mark Kadima wa Dayosisi ya Bungoma aliyeteuliwa na Papa Mtakatifu Francis. Kwenye hafla hiyo, semi za maaskofu zilishamiri jumbe za amani msimu huu kampeni za uchaguzi mkuu. Aidha, wanasiasa hawakupata fursa yoyote ama nafasi yoyote ya kuweza kuhutubia wananchi. Tupate walichokisema kutoka kaunti hiyo ya Bungoma.
Kwa muda wa miaka 3, Kanisa Katoliki Dayosisi ya Bungoma imekuwa ikihudumu bila uwepo wa askofu kutokana na uhamisho aliopewa askofu mkuu wa dayosisi hiyo Norman King'oo Wambua.
Mark Kadima is going to be ordained a bishop, that he may be a bishop according to the heart of Jesus, that he may be a bishop like our venerable servant Cardinal Otunga, a bishop according to the heart of Jesus, a good shepherd. We pray for that. We unite our hearts in one prayer to the Father in order that he will fill Mark Kadima and all of us.
Akizungumza kwa mara ya kwanza baada ya kuchukua usukani wa kuongoza dayosisi hiyo rasmi, Askofu Kadima ameahidi kufuata nyayo za watangulizi wake katika shughuli za kikazi kama askofu mkuu.
I am very happy to have come here to Bungoma. I thank you, the president of the conference. I have been for a long time in the diplomatic service, in short 24 years, and in those years I have read and reliably informed of the collegiality, the respect among the bishops, and the unity that exists in this bishops' conference. I will do everything in my power to take care of you. Not that you have not been taken care of, but I will continue.
Maaskofu waliohudhuria hafla hiyo waliwataka viongozi pamoja na wananchi kudumisha amani wakati taifa hili linakaribia uchaguzi mkuu mwezi Agosti.
Wetu wa pekee kuendelea kusikia sauti ya viongozi wetu wanaotuambia hata kama ni mwaka wa uchaguzi, sharti tuweze kupiga kura hizo kwa hali ya amani.
Aidha, gavana wa kaunti ya Bungoma hakusalia nyuma kumpongeza askofu mgeni Mark Kadima huku akirai kanisa liwe katika mstari wa mbele kueneza amani.
I want to say congratulations to the appointment and ordination of our new bishop, Bishop Mark Kadima. Congratulations, and on behalf of the county government of Bungoma and on behalf of the county of Bungoma and the people of Bungoma, once again, we want to say congratulations to the new bishop mwenye sisi tumekuwa tumetamani sana kwa miaka 3 tukiongoja. We have been waiting for this day and we are glad it has come and we now have a new bishop called Mark Kadima.
Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.
Naam, tunamtakia mema Bishop ama Askofu Mark Kadima anapoongoza Dayosisi ya Bungoma. Tunasonga mbele na kuingia katika masuala ya siasa. Ni kwamba Naibu Rais William Ruto anaongoza viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza katika mazungumzo na up. Kando na